Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa utajiri wa risasi na damu. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Mwezi mmoja ulikatika, nilikuwa nimejaza duka kupita kawaida. Duka lilipendeza sana sana. Ndani ya nyumba hiyo hiyo yenye duka nilipata chumba na sebule. Nilinunua kila kitu kilichohusu ndani ya nyumba. Lakini pia nilinunua magari mawili, moja la kubeba mizigo, lingine la kubeba matofali kwa njia ya kukodiwa. Pia nilinunua pikipiki kwa ajili ya kutembelea mimi mwenyewe, na kiwanja ambacho nilianza na ujenzi wa nyumba yangu. Hayo yote niliyaweza kutoka kwenye ile milioni 160. Lakini ndani ya mwezi huo huo, kila baada ya siku tatu, tulikuwa tunakutana nyumbani kwa yule dereva. Labda niwape majina ya wote, lakini sio majina halisi, na ndio tulikuwa tukiyatumia. Yule dereva alikuwa akiitwa Mituni. Bwashe aliitwa George. Yule aliyesema aliamua kummaliza mlinzi aliitwa Jackson, na aliyebaki aliitwa Jombi. Kule nyumbani kwa dereva tulikuwa tunakaa pale pale uwani tulipokaa siku ya kwanza. Na tulikuwa tunachoma nyama na kunywa bia kwa kwenda mbele. Jambo moja ambalo lilikuwa likinitatiza sana. Sikuwa najua mke wa dereva alikuwa anafahamu sisi tunahusiana na nini, hadi kuwa tunakaa kwake mara kwa mara. Basi siku zilikatika. Siku hiyo kwa mara yangu ya kwanza katika maisha nilikuwa natakiwa kuongoza mapambano mstari wa mbele, ili kuiba mali fulani kwenye godauni moja ambalo tulikuwa tukilichorea ramani kama wiki moja nzima. Lile godauni lilikuwa likihifadhi mota mbalimbali. Kwa hiyo sisi ilibidi twende na gari ya aina ya Kenta. Ni gari la yule aliyemaliza mlinzi siku ile ya kwanza. Hapo nilikuwa natakiwa kushika bunduki kwa mara ya kwanza, ingawa nilishaishika na kufanya mazoezi kule nyumbani kwa dereva. Kuna jambo ambalo sijawaambia. Tangu niko Moshi nilikuwa navuta moshi wa majani makavu. Wenye uelewa wa mambo hayo wameshanielewa hapo. Basi ilikuwa saa 7 usiku ndipo tulipoibuka pale kwenye godown. Ni eneo ambalo tulishalisurvey mara kadhaa. Wote tulikaa nyuma kasoro dereva peke yake. Na mpango ulikuwa kwamba kwa vyovyote vile tukishafika pale, walinzi wangetaka kujua ni gari gani linakwenda usiku, kwa sababu hakukuwa na utaratibu wa magari kufika muda huo. Hivyo wangetufuata, ndipo na sisi tungefanya yetu kulingana na mchoro wa tukio letu. Basi tuliposimama tu, walinzi watatu wakatufuata. Walionekana wanazingatia zaidi kutazama ndani kwa dereva. Wakati wanakuja, mmoja aliweka sawa bunduki, akiishika kwa mikono yote huku mdomo wa kutokea risasi ukiangalia mbele. Huyu tulijua alikuwa hatari zaidi kwetu kwa sababu angeweza kutuwahi kutufyatulia risasi. Bwashe aliniambia nimalize yule aliyeweka bunduki tayari, ili tuweze kuwarukia wale wawili na kuwaweka chini ya ulinzi. Nilifanya hivyo wakati amesimama akiangalia kioo cha dereva. Nilipenyeza mdomo wa bunduki nikamfyatulia risasi iliyomrusha na kumpeleka chini moja kwa moja akimwaga damu. Tukio hilo lilifanyika sambamba na wenzangu kuruka na kuwaweka chini ya ulinzi wale wawili, huku tukiwataka kutupa sio kuweka bunduki chini. Mimi wakati naruka niliteleza nikaangukia damu za yule niliyemfyatulia risasi. Lakini niliamka haraka kuwahi utaratibu. Basi tulikwenda kuvunja makufuri matatu ya lile godown, tukitumia mbinu ya hali ya juu ya kupasua kufuri bila shida. Walinzi wawili na sisi wawili.
Tulibeba mota huku mmoja wetu mwenye bunduki akilinda usalama wa eneo lote. Bunduki zao tuliziweka ndani ya gari mbele kwa dereva ambaye yeye hakutakiwa kushuka. Tulipakia mota 60 kwa muda wa dakika 11 tu. Tukawafunga kamba wale walinzi wawili huku tukiwasindilia singilendi zao midomoni, ili wasipige kelele, kisha tukaondoka zetu. Baada ya kumaliza godauni ili tuingie barabara ya vumbi kuelekea barabara kubwa ya kuondokea eneo lile, tuliona walinzi wawili wakija kutokea upande wa kulia kwetu. Nilimfyatulia risasi mmoja, akaanguka pale pale akitupa bunduki chini. Lakini huyu nilimlenga mguuni, kwa hiyo sikuwa na lengo la kummaliza kabisa. Mwenzake alipoona vile aliingia kichakani. Bwashe akasema yule anaweza kusumbua misheni yetu. Hivyo wakati gari linatembea, alimimina risasi mfululizo kule kichakani. Na huku akitutaka wote kuchuchumaa chini kule nyuma ndani ya gari. Basi tulifanikiwa kufika barabara kubwa yenye lami. Mbele yetu tukaona gari linakuja mbio huku limewasha taa kubwa fulu na honi mfululizo. Dereva wetu alikata kulia na kuingia mitaani. Lengo lilikuwa kulipoteza lile gari kama lilihusiana na kule tulikotoka kupora mota. Tulikwenda kutokea mbali sana, mbali sana. Halafu usiku na dereva alikuwa mgeni na njia ile. Yeye aliamua kufuata tu barabara. Kuna mahali tulikuta wanaume kama 10 wamesimama. Wakatupiga mkono huku wengine wakisimama katikati ya barabara kulizuia. Sisi kule nyuma tulihisi wale ni askari. Kwa hiyo tulilala chali chini huku mitutu ikiwa tayari. Ilikuwa kama tunacheza sinema vile yani. Tukamsikia mmoja wa wale watu akimuuliza dereva, usiku huu unatoka wapi? Unakwenda wapi huku na umebeba nini? Dereva alishajua sisi nyuma tulikuwa tunafuatilia kila kitu, yaani kila hatua. Kwa hiyo hata kuwajibu, alijibu akijua yupo salama. Akawajibu, kwani kuna sheria inakataza magari kutembea muda huu? Mmoja akasema, tunaweza kukuzuia usiende halafu tukakushusha. Dereva kajibu, kwa kosa gani? Bwashe aliinuka kidogo. Akawachungulia, akabaini kuwa hakuna aliyeshika silaha na walivyovaa alijua ni vibaka tu. Akatunongoneza tukae badala ya kulala, lakini mikono iwe tayari kwa silaha zetu. Wale waliosimama walikuwa bado wamezuia mbele. Wawili wakaja nyuma kwa lengo la kutuchungulia. Mbaya zaidi usiku huo, kulikuwa na mbala mwezi inawaka balaa. Walipotuona tuna bunduki mikononi na tumevaa makoti tunatisha, walitoka mbio kuingia uchochoroni. Wenzao hata wale waliosimama mbele walipoona wenzao wanatimua mbio na wao walikimbia sana. Dereva aliondoa gari. Alilitembeza kwa kasi hadi tukafanikiwa kufika nyumbani kwa dereva bila kukutana na kipingamizi kingine chochote. Zile mota zililala ndani ya gari. Lakini baada ya siku 3 tulizisafirisha kwenda mahali ambako kuna mteja alikuwa tayari. Hatukuwa tunapora mali bila kuwepo mteja. Niseme jambo moja. Sio rahisi nisimulie kila kitu tulichokitenda. Sio vizuri hata kidogo. Lakini tulimwaga damu. Tulirusha sana risasi ili kupora mali na fedha za watu. Hasa kipindi ambacho mimi ndio nilikuwa mstari wa mbele. Hata katika vikao vyetu vya siri nyumbani kwa dereva, walikuwa wakisema mimi nilirusha sana risasi zilizopata watu na zilizowakosa. Basi ndani ya miaka 3 mimi nilikuwa tajiri mkubwa. Nilinunua magari mengi sana, sio gari. Magari kwa ajili ya kutembelea tu. Nilifungua maduka ya aina mbalimbali. Hata nyakati za sikukuu za mwisho wa mwaka.
Nilikwenda nyumbani kwa mbwembwe kubwa. Na mara ya kwanza kwenda huko ndipo nilipokutana na dada akiwa na mumewe. Alishangaa sana nilivyokuwa. Alishangaa kuniona nina gari la kisasa na pesa kibao. Sikukuu zote niligharamia mimi kuanzia Krismasi hadi mwaka mpya. Kuanzia chakula hadi vinywaji vyote. Sisi kule kwetu tunapenda sana pombe ya mbege na jua naeleweka. Sasa kwa nini niliamua kuachana na kazi ile haramu? Ni hivi, mwaka fulani nilikwenda Moshi. Mwaka huo Bwashe yeye hakwenda. Miaka ya nyuma alikuwa akienda. Mwaka huo ambao hakwenda, alisema lazima wapige tukio. Wale wenzetu wote walikuwa sio wa mkoa wetu. Kwa hiyo Bwashe alisema watapiga tukio la kupora pesa mahali usiku wa kuamkia sikukuu ili sikukuu yenyewe wasiguse pesa zao. Na si kwamba hakuna aliyekuwa hana pesa. Pesa walikuwa nazo za kula kila siku hata miaka 5 bila kuingiza hata 100. Basi tu labda ni tamaa tu. Nilikuwa nawasiliana na Bwashe hadi jioni ya siku hiyo ambayo usiku wake watakwenda kufanya tukio. Niliwatakia kila laheri. Nakumbuka alinitumia ujumbe akisema, Bwashe, kesho Krismasi nitakutumia shilingi 500,000 ule nyama. Nikamwambia nitashukuru sana. Sehemu ambayo walikuwa wanakwenda kupiga tukio ni kule tulikokwenda siku ya kwanza kabisa tukapata milioni 960. Ndiko jamaa zangu walikuwa wanakwenda kuchukua pesa. Lakini nilimuonya sana Bwashe kuhusu umakini, kwani tayari wahusika walishaumizwa miaka 4 nyuma. Basi siku ya Christmas ilifika. Nakumbuka ilikuwa asubuhi ya saa 3 nilimpigia simu Bwashe. Lakini wakati huo hakuwa hewani. Nikampigia mwingine naye hakuwa hewani. Nikampigia mwingine pia hakuwa hewani. Niliingiwa na wasiwasi sana. Nikampigia dereva iliita akapokea. Nilimuuliza mbona simpati Bwashe. Akasema mambo hayakuwa mambo, ngoja na kupigia. Akakata simu mara akapiga kwa namba nyingine akasema, tukio lilifeli, tulizungukwa. Mimi nilibaki kwenye gari nikajiokoa. Yani nikachomoka, sijawapigia wengine. Lakini najua hawapo hewani maana niliona wakizungukwa. Da, niliogopa sana. Niliwaza kuwa miongoni mwa watu waliozungukwa mimi nilitakiwa kuwa mmoja wao. Basi baada ya mwaka mpya tarehe 2 nilirudi Dar es Salaam. Moja kwa moja nilikwenda nyumbani kwa dereva. Bahati njema nilimkuta maana sikumpigia simu. Siku ile alipokata simu na kupiga kwa namba nyingine nilimuelewa. Basi tulikaa chini ya mti wa mpera uani kwake. Tena bahati njema wakati nafika tu mkewe alikuwa natoka na gari lake. Dereva aliniambia, Ema, huwezi amini, jamaa hawajarudi makwao wala simu zao hazipatikani hewani. Akasema mbaya zaidi nilifanya uchunguzi wangu kule. Nikagundua waliohusika kuwashika ndugu zetu hakuna vyombo vya dola. Na jamaa walizungukwa na watu kama 9 hivi wakiwa na silaha. Kwa hiyo hadi sasa haijulikani walipo. Nilikwenda nyumbani kwa wote nikakuta ndugu wameweka vikao, wakijadili nini cha kufanya baada ya jamaa kutoonekana. Hivi ninavyosimulia mkasa huu leo. Ni mwaka wa pili umepita, Bwashe na wale wenzake wawili hawajawahi kujulikana walipo. Ndugu hawajui lolote. Wametafuta hadi vituo vya polisi na hospitali, lakini hawajawahi kujua walipo akina Bwashe. Napenda kusema kuwa hali hiyo ilinifanya niache kabisa kujihusisha na kazi za ujambazi. Kama watu wamepotea hivi hivi kwa miaka kadhaa, mimi nitaendeleaje na kazi hii?
Hata dereva alishaamua kuacha kutokana na mazingira yaliyojitokeza. Mimi nawaambia watu wengine kwamba hakuna kitu kibaya kama kujipatia mali za dhulma, mali za kumwaga damu. Kutoweka kwa wenzetu ni ishara ya Muumba kuwa tulichokuwa tunakifanya sio kizuri mbele za Mungu. Kule kutunusuru sisi ili kwa kutupa onyo tu ili tujirekebishe. Sasa kilichonifanya nisimulie kisa hiki ni mwaka jana dereva aliponitafuta na kunishuhudia kwamba ameokoka sasa. Kwa hiyo akanitaka na mimi niokoke kama yeye. Tena alikuwa na mke wake. Siwezi kusema nilikubali kuokoka, ila kila Jumapili na kwenda kusali kwenye kanisa ambalo analosali yeye, ambalo lipo hapa hapa Dar es Salaam. Na huo ndio mwisho wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.